Kama kawaida mimi nipo ndani ya BSS 2026 ukiwa ni msimu wa 16. Watu ni wengi, lakini kila mtu ametoka kwa style anayotaka yeye. Na mimi kuna kitu kimenivutia baada ya kuona huyu mdada na huyu mkaka kwa ambavyo wamevaa kiasili zaidi, ina maana wanawakilisha culture fulani. So nikaona sio mbaya nikipiga nao story. So first of all, ladies first, si ndio eh? Wanasema wanawake kwanza, si ndio eh? Mambo, unaitwa nani?
Poa. Eliza.
Eliza. Eliza, wewe ni kabila gani?
Msukuma.
Wa kutoka hapa hapa Mwanza.
Yeah.
Wewe shughuli Sukuma.
Sijui kukiongea.
Ah, sasa kama hujui kukiongea, wewe ni mpagani?
Nimekulia mjini.
Ah, umekulia mjini. Umekulia mji gani?
Mwanza hapa hapa.
Natamani kujua hii ulipanga kuvaa hivi ama imekuwaje? Hii ni kodi ambayo umetoka nao nyumbani au umeivalia hapa hapa?
Nimeivalia hapa hapa.
Na umeivaa kwa madhumuni gani labda?
Nimeivaa kwa sababu mimi ni mwimbaji pia ni designer.
Okay. Wewe unaimba mziki wa aina gani?
Naimba nyimbo zote, yani gospel, za kawaida, za kibongo, sawa.
Okay. Kwa nafasi yako natamani kujua wewe na huyu kaka mko pamoja?
Hapana, tumekutana hapa hapa lakini wote tumevaa kiasili.
Ah, mlivyokula kacho mimi nikajua labda ni couple fulani hivi amazing au tuunganishe, semaje, tuunganishe wewe couple?
Lolote inawezekana bro.
Okay, kwanza unaitwa nani?
Naitwa Belais OG.
Bela is OG.
Belais OG.
Eh bana, jana nilikuona katika mazingira fulani hivi umekula kodi fulani kama za mgodini, lakini unaona umekula kikacha. Kwanza hii kacha uliyokula hii ni ya kabila gani?
Hii kacha ni kabila la Kisukuma.
Kisukuma.
La Kisukuma ndio.
So bebe shule Sukuma.
Gete gete na Lensukuma.
Ah, eh bana, gete gete. Ukisikia gete gete, mimi ni Mkuria lakini gete gete inamaanisha kabisa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Bebeshi gete gete. Hii imekaa njema kabisa. Ah, nataka kujua hizi kodi ulizipangilia. Jana nimekuona katika muonekano fulani hivi kama mtu wa mgodini, nikasema yes, this is a guy from Nyamongo. Kwani wewe Nyamongo unapofahamu?
Vizuri sana ndo maeneo yangu ndo vizuri sana, vizuri sana.
Kwa Tarime unaifahamu? Wewe ukiambiwa utaje sifa ya Tarime mojawapo ambao unaijua kuhusu Tarime, utataja sifa gani?
Ah, sifa Tarime moja. Mwizi akiiba apigui mwano. Ila mwano ataupiga yeye, anakimbizwa kimya kimya.
We.
Kabisa yani.
Mura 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 tiga wange unasema?
Apigwiwi mwano mwizi. Kelele atapiga mwenyewe.
Kuna watu wengine waga wanasemaga kwamba Tarime ni wakorofi sana, na kama umekukaa Tarime ni ukweli Tarime ni wakorofi?
Hapana. Tarime ni watu fulani wastaarabu sana na wanautu sana.
Yeah.
Sema tu ni ile jadi yao, lakini kiuhalisia ni watu.
Hivi sasa hivi kwamba hebu wazungumzie watu wa Tarime, unaweza kuwazungumziaje?
Na Tarime nimeishi kwa muda sasa. Ni watu fulani wazuri sana na wana utu, wana upendo.
Yeah.
Ndio. Iko hivyo. Hawana makuu na mtu.
Jana ulikula kodi fulani hivi za mgodini eh?
Ndio.
Yeah. Jana ulikula kodi fulani hivi za mgodini, natamani kujua wewe unajihusisha na madini?
Sasa hii mimi ni mchimbaji.
Uko mgodi gani kwa pale Tarime?
Kwa pale Tarime niko Nyanjage.
Nyanjage.
Nyanjage kuna mgodi mpya huko pale umefunguliwa, niko pale.
Okay. Sasa mimi nataka nikukaribishe pia. Ukimaliza Nyanjage, ukimaliza mambo yako yote sawa? Kuna hapo ukisoma panasomekaje?
Soya One Limited.
Yeah, so Soya One Limited ni kampuni ama taasisi ambayo inajihusisha pia na uchimbaji wa madini.
Ndio.
Lakini kama ukisoma hapo chini kuna ka slogan kanasema
Jamii kwanza.
yeah, Soya One Limited, ukiachana na mambo yote, pamoja na kwamba inajihusisha na uchimbaji wa madini, lakini Soya One Limited miongoni mwa vitu ambavyo inavifanya ni kuhakikisha jamii yake haipati changamoto ambazo Soya One inaweza kuzisimamia.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Sijui umeelewa? Maanake kuna ule mfumo labda kukawa na changamoto, sawa?
Ndio.
Lakini ambazo hazishindikani chini ya Soya One. Na ndio maana Soya One Limited, jamii kwanza. Umeona vijana kutoka Tarime?
Ndio, nimewaona.
Umeona eh? Kwa haraka haraka ulivyohesabu nafika ngapi?
Nimewaona ndio. Kama 20 hivi.
Yeah, kama 20, si ndio? Hawa wote wamekuja kwa udhamini wa
Soya One Limited, jamii kwanza.
Oh yeah, umetisha sana. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa madini na unapenda madini, ukipata nafasi itembelee Soya One Limited.
Ndio.
Unasemaje?
Nitakaribia, nitakaribia.
Nimefurahi kusikia kwamba unasema kwamba watu wa Tarime ni watu fulani wakarimu na nini. Lakini kabla hujafika Tarime nataka kupata story. Kabla hujafika Tarime ulikuwa unasikia sifa za Tarime, watu wanasemaje?
Mzee, kabla sijafika Tarime, kwanza siku ya kwanza nakwenda Tarime nilikuwa na uoga sana, maana nilikuwa najiuliza kwamba naenda kulala Tarime kweli?
Yeah.
Nitasalimika kweli? Kesho nitaamka salama?
Oh yeah.
Lakini kiukweli nilienda siku, nilikuwa ni kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha toala. Nilijawa na hofu sana nilipokuwa nikipita mabarabarani nakutana na vijana wameshikilia mapanga usiku na wanapiga tarumbeta. Kikweli nilikuwa naogopa sana, lakini kumbe ni furaha, ni jadi. Kikweli Tarime ni sehemu fulani ya amani sana.
Kwa mfano leo hii inatokea mwanangu, kwa kodi ulizokula za Kisukuma, lakini sisi tukasema hivi tunakupa uwe balozi wa kutokea wilaya ya Tarime, alafu tukupe nafasi kwamba sasa wewe tunakupa balozi wa Tarime, alafu iongelee Tarime. Hebu iongelee Tarime ukiwa kama balozi kutokea wilaya ya Tarime. Inawezekana akakutunuku balozi pia, kwani shilingi ngapi?
Sasa inawezekana.
Sema nao, hebu waambie, ongea kama balozi kutoka wilaya ya Tarime. Naomba nikukabidhi na mic kabisa. Ongea kama balozi.
Hello, mambo vipi Tanzania? Kwa majina naitwa Belaizo G, ni balozi wako wa wilaya ya Tarime mkoa wa Mara. Napenda kuwakaribisha mkoa wa Mara wilayani Tarime kwa wawekezaji wa madini, wafanyabiashara. Mji wetu una amani, karibuni sana, tunawakaribisha sana. Asante.